Mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, bila shaka hii project unaikumbuka. Hili ni jumba fulani ambalo tulijenga, nilisema tumejenga maramba mawili, tulianza nalo msingi mpaka finishing. Nilionyesha maajabu yake ndani na nini, mpaka sasa hivi wenyewe washamia wanaishi. Sasa kutokana niliperform kule, kwa hiyo kilichofuata sasa nikapewa project nyingine. Wana eneo kubwa tu. Kwa hiyo kilichofuata nikapewa project nyingine ambayo kama ambavyo unavyoona hizi zilikuwepo. Umeona bwana, hizi zilikuwepo za wapangaji na zile pale zilikuwepo. Kwa hiyo kilichokuja kuongezeka, mimi nimeongeza kipande hiki hapa hiki. Umeona bwana, kipande hiki hapa unachokiona hiki. Hichi kipande ndio kimeongezeka, na mimi nilichokifanya ni kwamba nimefuata utaratibu wao. Maana yake hiki hapa kuna chumba na sebule kile kule, alafu hiki kikopo chumba single. Kwa hiyo akaniambia hapa tunaweza tukafanya nini? Nikamwambia kutokana na ufinyu wa hili eneo tunaweza tuka design hapa tukapata hii ikawa sebule, hii ikawa chumba na choo. Kwa hiyo mwisho wa siku tutapasua hapo kuna ukuta. Alafu hapa hivi kuna sebule, chumba na choo, alafu hiki chumba na choo chake. Umeona bwana, mwenyewe alisema tu kwamba utaratibu kama wa kule, sababu kule nilivyoanza msingi sikuonyesha. Tulipokuja kumaliza ndo tukaanza kuichambua ile nyumba yote. Kwa hata hapa pia alikadhalika, na yenyewe ameniambia bwana usifanye content kwa mwanzoni, yeye mwenyewe anaogopa sana husda. Kwa hiyo mwisho wa siku tumemaliza project yetu. Kilichobakia hapo ni swala zima la kupaua. Ni project ambayo imechukua karibu wiki 2 tu, hiki kitu chote unachokiona hapa. Kwa hiyo hii baadaye inaungana na hii, kwa maana hiki chumba itakuwa sebule, alafu chumba chake kitakuwa ni hiki. Kwa hiyo mlango utapasuliwa hapo. Kwa hiyo chumba chake na choo ni hiki hapa, choo chake iko hapo. Alafu hiki nako kina sebule, chumba, choo. Unaona mambo, choo chake hiki hapo hiki. Unakiona? Alafu huku nako alikadhalika. Huku nako alikadhalika kuna chumba na choo chake ambacho ni hiki hapa. Kwa hiyo na eneo lilobakia umeliona, eneo ni dogo kabisa. Kwa hiyo tumecheza na ili eneo ndio tumeweza kucheza nalo. Kieneo kimebaki kidogo kabisa. Lakini vipatikana vidude vingine na ukuta huu ndo unakuwa na ukuta wa fence. Kwa nadhani mpaka hapo mmenielewa wadau wangu. Mimi naitwa Mr House Decoration. Tukutane tena kwenye kupaua, kwenye kuipaua nyumba, kwenye fahari ya nyumba mtaona maajabu na nini, kwenye finishing, kwenye decoration, mambo yote yataonekana kwenye kupaua. Na kwenye nako ni vijumba vya wapangaji. Ukijenga hivi kimjini mjini kwa sasa hivi, mdau wangu, ukosi. Ukosi riski, mambo yanaenda vizuri kabisa. Hapo ukosi 150, pale ukosi 150, hapo ukichukua 100 maisha yanasonga. Mimi naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.